Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Asante Godfrey Kosolo kwa kuniunganisha na mimi. Kwa sasa niko katika banda zuri kabisa ila UTT AMIS. Hapa nakutana na mwanadada jina lake anaitwa Sura, ndio msimamizi mkuu wa tawi hili la UTT AMIS kwa hapa katika jiji hili la Mbeya. Na sasa namkaribisha aweze kutuambia wamejiandaa kwa lipi hapa katika banda hili katika maonyesho haya Nane Nane.
Kwa majina naitwa Sura Tokiondo, natokea UTT AMIS Mbeya Branch, ni meneja wa Mbeya, msimamizi wa Mbeya tawi hili. Tumejiungamanisha na maonyesho haya kwa ajili ya moja kwa moja kukutana na wadau wetu ambao ni wakulima na mataasisi mengine au wafanyakazi wengine, wafanyabiashara, lakini purpose ya hii kabisa, maudhui makubwa ni wakulima wajue UTT ni nini na UTT kwa nini ipo Nane Nane. Kikubwa kabisa ni kwa ajili ya wakulima kujua jinsi gani wanaweza wakajiwekea akiba zao na UTT, na sio tu kujiwekea akiba zao, zile akiba pia zinapata faida shindani mpaka asilimia 12 kwa mwaka ya kile ambacho wanakiweka. Na ndani ya uwekezaji huu unampa nafasi yeye mkulima kufanya chochote, kuamua yeye kama yeye hela yake ataifanyia nini kwa muda ule ambao anatarajia kufanya kitu chake. Mfano, leo hii ana uwezo wa kuuza mazao yake, atakapopata ile pesa leo ataweka, muda ukifika wa kuanza kutayarisha shamba anajua kuwa pesa yangu iko sehemu fulani na ni salama kabisa, ni UTT, anaweza akaja kuitoa. Hicho ndio kikubwa ambacho leo tunawahamasisha zaidi wakulima waje wajifunze, waje wajue nini tunakifanya. Kwa UTT AMIS, kwa Mbeya tupo jengo moja linaitwa jengo la NHIF Tower, liko mjini kabisa. Kwa hapa kwenye viwanja vya Nane Nane, UTT AMIS tunapatikana jengo la Wizara ya Fedha. Tuko mwanzo kabisa, mkulima au mtu yoyote anaweza akaja akakaribia hapa kwa ajili ya kuja kujifunza zaidi na atapata maelekezo zaidi na ataweza kufungua akaunti. Kufungua akaunti ni bure, viambatanisho ni viwili tu, picha yake na kitambulisho. Basi anaweza akafungua na tukamwelekeza jinsi ya kuanza kuwekeza leo hii akiwa hapa hapa kwenye viwanja hivi vya Nane Nane.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.